Vijana ni kundi kubwa na upo umuhimu mkubwa wa kuwekeza katika kundi hilo na kuliangalia kwa karibu. Sisi tulioko hapa leo tukiwa wadau wa sekta hii tunawajibika pia kulilinda na kuliangalia kwa karibu kundi hili la vijana. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba changamoto zinazokabili kundi hili zikiwemo magonjwa kuambukizwa, upungufu wa taaluma muhimu za kujiajiri na kuajiriwa, matumizi ya dawa za kulevya, ukatili wa kijinsia, ndoa na mimba za utotoni zinaweza kuwa zinapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Napenda kuchukua fursa hii kutoa rai kwa viongozi wenzangu, wataalamu na wadau wote mnaohusika na afya na maendeleo ya vijana balehe nchini kuhakikisha kwamba ajenda hii inatekelezwa kwa vitendo ili hatimaye kutatua changamoto zinazowakabili vijana wetu na malengo yetu ifikapo mwaka 2024-2025. Tathmini ambayo mtaifanya itupeleke kuona kwamba tumepunguza kwa kiasi kikubwa kwenye matatizo yanayopelekea vijana balehe kupitia kwenye changamoto hizo. Tukifikia hatua hiyo, itawezesha pia serikali kuweka mpango mpya kutoka mwaka 2025-26 na hatimaye kwenda mpaka 25-30, 30 31, ambako pia tunaweza tukafanikiwa.
Serikali na wadau wake inachukua hatua mbalimbali za kuongeza fursa ya vijana hawa kupata ujuzi katika stadi za ajira na kutanua programu za ujuzi mwepesi, soft skills, kama tulivyoona pale kwenye banda lao walivyotuonyesha kupitia VETA na vyuo vingine vya ufundi. Hii inahusu vijana wahitimu wa shule za msingi. Ajenda hii hapa inasisitiza kujumuisha masomo ya stadi za maisha katika mitaala ya shule ambayo itakuwa rahisi kwa programu za mafunzo hayo kufikia watoto wengi zaidi. Chimbuko la ajenda hii ni tafiti mbalimbali nchini ambazo zilionyesha kuna kuongezeka kwa idadi ya vijana balehe wanaoambukizwa VVU, wanaoshindwa kumaliza shule kwa sababu mbalimbali. Pia kuna kuongezeka kwa vijana hawa ambao wana upungufu wa ujuzi wa kujiajiri na kuajiriwa, pia wenye hali duni ya lishe na kuongezeka kwa vitendo vya ukatili kwenye kundi hili ikiwemo mimba za utotoni. Lengo la ajenda hii sasa ni kutatua changamoto hizi nilizotaja ili waweze kupata huduma rafiki za afya na kuondoa vikwazo vya maendeleo kwenye kundi hili.